Vipi?
Safi.
Sasa kama safi mbona umekuja paka huku imekuwaje? Nani kakuelekeza?
Mimi nimekuja hapa nimeona message kwenye simu yako. Umeacha hii nyumbani.
Ah, sawa, mimi nitarudi home. Sasa hapa nataka kwanza nianze mambo ya jobu jobu hivi. Alafu kija tutaongea.
Wewe niambie kwanza huyu nani anapiga bila kukata. Anapiga muda wote, mwisho wa siku anatuma message anaweka namba vikopa, anakusalimia anaweka namba vikopa. Kwa nini aweke namba vikopa?
Jamaa. Kwanza umeona hivi namba hii ni ngeni. Umenielewa? Alafu masuala ya vikopa unajuaje? Yaani mimi najuaje? Hii namba ni ngeni. Umenielewa?
Yaani mtu ambaye anapaswa kukutumia vikopa ni mimi peke yangu. Mimi si ndo mke wako? Mimi si ndo tunaishi wote?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini huwa akutumie kopa?
Sasa umesikia hili swala si tutaliongea. Ngoja kwanza hapa nimalizane na mchizi hapa masuala ya nanili, alafu narudi.
Sitaki kukaa na kisirani. Sitaki kukasirika. Mimi nimekwambia.
Oh, yes. Wema.
Kwema.
Oa, vipi mwanangu, tukakimbize basi chapu tumalize.
Na malizana shemeji yako hapa afu nakuja. Nipe dakika kadhaa.
Hii kazi ya dakika moja ujue Jokes mwanangu.
Wewe nipe dakika kadhaa nakuja.
Piga chapu tumalize.
Umesikia wapi?
Sitaki. Wewe umesema tunakaa wote kwa uaminifu. Simu yako simu yangu.
Ndio.
Sasa kwa nini simu yako inakuwa na madudu?
Ndio. Sasa jamani, mimi ningekuwa nina maovu yoyote ningekuachia au ningeisahau pale. Mimi kwanza mimi sio kama nimeisahau. Umeona bwana? Mimi nimeiacha. Yaani kwa kujiamini kabisa mimi nikaiacha kwa sababu najua mke wangu upo. Wewe shida yako ni?
Shida yangu alotuma kopa nani? Nataka uniambie hapa hapa, sitaki kukupigia kelele, najua uko kazini. Nataka unijibu, niwe na amani, nioneke kwa amani kabisa.
Nizama bwana wewe, yani unakuwaga unagubu kweli rafiki yangu. Yaani wewe umetoka huko ulipotoka kwa nini usingenisubiri nirudi basi? Unanisubiri nirudi tunakuja tunayamaliza.
Unataka nipige kelele? Maana nimeongea taratibu, naona hatuelewani. Unataka nipige makelele?
Usipige makelele.
Sasa
Ujue mwanangu, nguvu kubwa naipoteza mimi.
Vipi?
Yaani mimi napoteza nguvu kubwa ujue. Afu kitu cha mara moja cha hapo tunamaliza.
Sikia joke, nisikilize basi.
Wewe kuongea si utaongea hata nyumbani mwanangu.
Ngoja sasa, mimi wewe unajua naongea issue gani? Mimi ngoja nimalizane naye unakuja chapu.
Sasa tupo kazini mwanangu.
Naelewa ila nakuja chapu.
Sasa kuna vitu vingine lazima tusaidiane. Mimi nashindwa kupandisha mwenyewe vitu juu rafiki yangu.
Sawa, mimi nakuja chapu. Wewe shida yako nini bwana? Mimi nakuja huko.
Mimi mwanangu nikija mara mwisho bwana ujue
Mimi nakuja. Sasa baby, mimi ngoja.
jibu ushapata.
Anasema ngoja mimi niende. Si unaona kabisa mtu ana
Jibu umepata.
Zama. Hivi kwa nini unakuwa somo leo? Nimekwambia kabisa hii simu mimi sio kama nimeisahau, nimeiacha makusudi. Umenielewa? Na nilivyoiacha mimi nipo clean. Sio kama eti labda nina maovu, hapana. Kwani mimi kila siku sikuachai?
Sasa ninachokitaka upige hii namba, uweke loudspeaker, nimjue ni nani na mnaongeaga nini na kwa nini amekutumia kopa sasa hivi.
Upo serious?
Kama ninavyoongea.
Nani upo serious mambo haya mimi niyafanyia hapa?
Kama ninavyoongea.
Yaani hivi vitu
Niambie hapa hapa au unataka mimi nipige makelele?
Sasa makelele ya nini Zama? Kwa Zama kweli wewe uvumilivu wa kusema unanisubiri mimi nyumbani una, si ndio?
Ndio maana nimekuja hapa. Sitaki kuongea sana, sitaki kukupigia kelele, sitaki kukudhalilisha, sitaki tudhalilishane barabarani.
Sasa hapa si kazini. Jamani, hapa kazini mimi narudi, tutakuja tutaongea. Hapa mimi ngoja nimalizane nao hawa. Au hujui kama mimi natafuta riziki?
Unampigia umpigie? Unampigia umpigie?
Sasa mtu ukaa unaanza unapiga simu rafiki yangu sasa hivi una
Unajua mwanangu kuna vitu vingine mimi nashindwa kuvifanya mwenyewe.
Kevi.
Lazima niwepo na mtu.
Sikiliza Kevi.
Ile kazi mimi nimekuchukua wewe, nimekuamini kwamba tutaipiga haraka haraka tutaimaliza. Yaani mpaka mdao ingekuwa ishaisha, nashindwa mimi kuperform mwenyewe. Mpaka tuwe wawili nini sasa mwanangu?
Naelewa, ndio maana nikakwambiaje mimi hapa sio kama nachukua muda mrefu. Sasa hivi tu mimi nakuja.
Usiseme unachukui muda mrefu bwana, muda gani toka umeanza kuongea? Eh?
Au umesikia wife? Mimi nitakuja basi au?
Hii uje mimi sikufuate tena uje mwanangu. Hii kazi nimekuamini ndio maana nimekuchukua wewe tuipige chapu tumalize tufanye mishe zetu nyingi.
Nyingine. Sasa nini sasa? Mimi sikufuati tena. Oho.
Basi mimi nitakuja basi au? Mbona unaniangalia hivyo? We nijibu basi. Basi shika hii. Hii weka nayo mimi.
Kwa ndo ushampigia hapa.
Ah, zama. Mbona unakuwa unanifanyia vitu vya ajabu mke wangu? Eh? Hii namba ngeni nimekwambia. We mtu kabisa unaona kabisa uka. Haya. Katuma hivi vikopa kopa. Si angeandika chochote. Si kopa hili lime kopa tu lenyewe limekuja kopa lenyewe kama lenyewe. Mbona hajaongea kitu chochote? Huyu itakuwa kakosea namba.
Akosea kwenye simu yako tu. Mimi unajua naongea kistaarabu. Sitaki tugombane.
Da.
Sitaki tugombane.
Naelewa, naelewa. Basi mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ampigie. Mpigie. Je, mpigie.
Nisikie, nilikuwa nakuomba.
Unampigia mpigie.
Nifanye kazi, nikirudi nyumbani haya tunamaliza, tunaongea. Basi we chukua hii simu, nenda nyumbani. Kama wewe utampigia utaongea naye, si atakwambia mi nani?
Ukimpigia kwenye simu nyingine ukimpanga, mimi nitajuaje? Ndio maana nikataka umpigie. Kwani mimi nimeshindwa kumpigia? Simu si umeniachia, nimeshindwa kumpigia. Mimi ndo ninawasiliana naye mpaka anitumie vikopa. Sikakutumia wewe vikopa.
Sasa mimi nipo hapa kazini, mimi nitachukua simu gani nyingine nimpigie?
Nitajuaje kama namba yake unajua kichwani?
Ah. Sasa hivyo mimi unakuwa kama unanionea sasa.
Nikuonee na nini wakati kopa unatumiwa wewe? Siku zote makopa hayatumwi, yatumwe leo tu. Kwa nini akutuma toka usiku? Si anajua saa hizi mchana utakuwa upo ushatoka nyumbani kwako, kwa ndo akutumia vikopa mchana huu ili mradi tu muwasiliane, na kumbe mtakuwa nyinyi mnawasiliana wakati wewe uko kazini, mimi niko nyumbani. Usiku unamwambia usinipigie, niko na mke wangu. Mpigie, nataka hapa hapa umpigie.
Au ngoja nimtumie message.
Umtumie message afu umwambie nini?
Ah, ngoja nimpigie.
Hapo ndo namsikia.
Ah, kwema jamani.
Kwema.
Kwema.
Kwema. Ah.
Au umesikia? Mnenda mimi nakuja.
Nipe hiyo simu.
Mwanamke ana wivu jamani. Kevi.
Sasa ndugu yangu hapa tunafanyaje? Sasa hapa cha kufanya twende tu tukamalizane. Si sawa?
Ah. Fresh hapo tumalizane ndugu yangu kama tulivyoongea.
Ehe. Sawa, kwa sababu pale naona imebakia sehemu kidogo utamalizia tu, mimi nikulipe kabisa.
Ah, fresh haina noma.
Sasa shati umeweka kule au umeweka wapi?
Au umesikia?
Ah, shati nimeweka hapa tu.
Chukua shati tu.
Ah, bosi. Huo ndo bosi.
Unajua mambo ya ujenzi, huyo ndo bosi bwana.
Kwa kazi imeisha kabisa hiyo? Eh?
Ah, pale kwa pale ilipofikia kazi imeisha.
Mimi usiniulize bwana. Mimi usiniulize nani Jose, usiniulize mimi.
Pale ulipofikia.
Basi unge.
Kwani huyu ulikuwa unafanya naye kazi?
Tulikuwa wote.
Huyu si ndo nilikuwa napiga naye meshe?
Oh.
Tulikuwa wote.
Huyu ndo nilikuwa napiga naye meshe.
Wewe ulikuwa wote wapi huko? Ah, wewe bwana hata kuchafuka hujachafuka unasema ulikuwa wote?
Yani
Au kazi gani ulikuwa unafanya?
tulivyokuja hapa, mimi si rafiki yangu, kwa hapa nikaa naongea ongea kidogo na mama mtu hapa, alafu
Eh. Eh. Eh.
Bwana kiukweli bwana.
Sasa wewe mimi sijui haya yote. Wewe mimi nimekuona unafanya kazi wewe nitakupa hela yako wewe na wewe ndio unaikujua wewe simjui. Ila wewe ndio utajua kama ulifanya kazi na huyu basi.
Ah. Mimi mwenyewe najua kama nimefanya kazi na nani.
Ah, okay.
Mimi nimefanya kazi na mwili wangu.
Sawa. Au si sasa tutachukua. Alafu umesikia sasa?
Sa
Nani
Kile chumba cha kule kifusi na kishaikwa?
Chumba cha huku na nini huku?
Eh.
Ah, kifusi kile nakipiga mimi chapo.
Kile utakisambaza mwenyewe?
Nitakisambaza mwenyewe, yani hamna mtu yote na mkodi.
Ah.
Mwenyewe.
Kile tunakipiga.
Sawa, mimi nakuamini mwanangu. Mimi nakuamini.
Kile.
Kaza.
Yani kama unasema kesho nianze, mimi naanza.
Ah, wewe utakavyoona kama utaanza kesho au kama utaanza muda au kama vipi nichukue taa ili nani tufunge pale ufanye usiku.
Yaani hata tukisema tunakesha.
Nipige usiku.
Eh.
Sema usiku ndo fresh kwa sababu nataka nichukue chukue vifusi lodi lodi kwa barabarani nini.
Na mimi si nipo.
Hamna, hii naipiga mwenyewe.
Na mimi nipo.
Hii hapa hii naipiga mwenyewe hii. Haina noma.
Basi sawa, tuanze tukachukue nani.
Poa poa.
Sasa Kevi.
Nini?
Wewe si unaenda kuchukua dusko hivi?
Naenda kuchukua dosi kwa bosi.
Kwenye ile ganjo ulosema unanipa. Wewe sema unanipa 50.
Nakupa 50 kivipi sasa?
Kwa eh?
We imagine sasa we nakupa 50,000 kivipi?
Yaani ganjo Basi sawa, mimi najua sijasaidia sana. Wewe tu 10,000 pale, mambo mengine
Yaani wewe hujasaidia chochote kwa hata kutoa 10,000 kukupa yeye jau. Hii inakuwaje hii mwanangu?
poaje vipi?
Kwaje vipi? Ina maana wewe uelewi mlolongo unavyoenda au naye unajisaulisha? Wewe naye kichwa chako bange.
Sasa sishamaliza kazi nasubiri waje tu hao au kuna kingine?
Sawa, ushamaliza kazi. Nani malipo yake ya nini sasa? Tuongee ule serious. Malipo yake nini? Wewe unajua kutume dabo siku ngapi hapa mbwa anatugonga si ndani humo na vigodoro vya ajabu ajabu, vineti vya ajabu ajabu humo ndani. Unalipwa nini?
Labda inabidi tuongee na sisteri mwenyewe atufikirie. Unajua?
Huu shamba, yani kama tunaongea na sister, sister aongee
Shemeji.
na shemeji. Alafu shemeji akisha au kama vipi sikia. Sister akija, sisi wenyewe ndo tuongee na shemeji kwa sababu si mwanaume mwenzetu yule atatuelewa.
Ah, lile swala la kiume.
La kiume tena tunamwambia kibabe, yani ile swala. Wewe kwa sababu mwanangu inawezekana wewe sasa hivi hapa wewe unaumwa sasa hivi hapo ulipo.
Nimechoka hapa, nimechakaa ujue.
Vigodoro vyenyewe navyo vimi humo ndani.
Afu mbu. Yaani kuna mbu balaa rafiki yangu.
Sio kwa nini kajenga kati si tupo. Mimi mwenyewe najuta, yani angejenga kati si atupo.
Sipendi mimi kazi za kumwagilizia mwagilizia hizi. Ai.
Sasa inabidi tulipwe, yani inabidi tuongee na shemeji tulipe.
Kevo.
Naam. Oh sister.
Uko na Jay?
Tupo huko sister.
Vipi jamani?
Safi sister.
Mnaendeleaje? Iya.
Muona alivyokuwa mvivu. Yaani kafika tu kakaa. Sisi humu tumepiga kazi kweli kweli.
Hawezi kusimama.
Nimechoka.
Pole bwana.
Safi, mnaendeleaje?
Sasa hapo umekuja peke yako au na shemeji?
Nimekuja naye yuko hapo anakuja.
Yupo nyuma nyuma hapo.
Vipi?
Mwambie sasa wewe si mkubwa.
Si bwana tulikuwa na mazungumzo na shemeji hapa. Kwa kama anakuja itakuwa vizuri.
Asijakasimama sana au niwaitie?
Hata kama utamuita sawa.
Muite kama nani wewe muite kwa sababu hii shughuli yenyewe ya kiume.
Sijakasimama sana kama
Hii ya kiume kwa inabidi tumpange sisi kiume. Wewe hapa tena haupo sister.
kuna changamoto.
Shida zetu sisi wanaume.
Kiume tu.
Kiume. Wewe usiwaze sister, hamna hata changamoto.
Haya, ngoja nimuite.
Dada yetu wa ukwe. Hatuna dada mzuri kama wewe. Yaani kuna watu wengine nao wanatamani kuwa na dada mzuri kama wako.
Wewe uone madevu linavyovimba?
Linavimba naye kweli rafiki yangu. Kuna muda tunaweza tukalichukulia hata ushuru lile. Ngoja
Inabidi atulipe si mshahara kwa vingi. Kwanza na dada yetu mzuri kakaa naye tu. Inabidi atulipe kwa vingi.
Kama sasa umeona kama hapa tunapokaa hapa ndo inabidi atokee.
Ah, vipi jamani?
Shemeji.
Wema.
Wema.
Wema shemeji.
Ah, naona maendeleo mazuri.
Maendeleo mazuri. Jana ndo wamemaliza hii ya juu.
Ah.
Wamepiga piga mikanda hii. Fundi alipokuja tukamwambia hii imalize chapu. Kwa sababu hata shemeji akija asikute waziwazi, maliza chapu.
Okay.
Hata kashamaliza. Yaani hapa alichosema yeye hapa inabidi tuvute umeme chapu.
Bo mwambie na sisi tushajaza vifusi ndani kote.
Tumejaza vifusi.
Ah, kote mejaza?
Vile vyumba ambavyo vilikuwa vina vifusi vile, ukiachana na vyumba ambavyo sisi tunalala, vile vyote tushaweka.
Safi.
Tumetumia wanaume.
Safi sana. Ah, na tayari. Ah.
Umo tayari.
Umo tayari umo.
Safi.
Unaona?
Sasa humu bado fundi kuja kupiga nanili ile
Cement.
Tuwamalizie basi.
ya chini. Mlango hapa kashapima kila kitu. Si ulimuelekeza?
Kila kitu sawa.
Sasa inabidi hapa ndo tumwambie sasa. Unamwambia wewe au mwambie wewe mkubwa.
Sasa shemu. Sisi hapa tulikuwa na maongezi kidogo na wewe, sababu tumepiga windo akili zetu.
Aha.
Tukaona
Kwanza unani unga bado upo?
unga
Kila kitu kipo,
Kila kitu kipo.
kipo.
kila kitu kipo.
Ah, okay.
Yaani hapo cha kuongezea labda mafuta ya kula.
Mafuta ya kula nitaenda kuwachukulia.
Na hata hivyo sisema leo ndo ya mwisho tunarudi kule.
Au bado tupo?
Bora msubirie mpaka wamalize kabisa hapa waweke, kwa sababu nitaita nani dirisha hapa na mlango wa pale.
Malize.
Kwa hiyo sasa lazima akae mtu ambaye akuangalia hadi fundi.
Kwa hiyo tuna dabo tena siku nyingine.
Tuna adabu eh?
Yaani huyu akiweka tu hapa mlango na nani na dirisha inakuwa tayari.
Hivi kwanza ngoja, leo tarehe ngapi? Leo sio tarehe 30 leo.
Mimi mpaka siku zinavyoenda nimesahau.
Leo tarehe 30 kitu kama hicho. Kesho 31, kesho kutwa tarehe 1. Na maana bado tupo 31 na tarehe 1. Sasa mwambie hilo swala letu ili alielewe. Yaani hapo inakuwa kama mwisho wa mwezi huo. Yaani sisi tumekaa tumedabu mwisho wa mwezi.
Swala hili lipo vipi? Sisi tupo hapa.
Ne.
Umeona, na licha tu ya kuangalia mafundi pia
Kazi.
Napiga kazi.
tunapiga kazi.
Mpaka majirani wanatusifia.
Na kazi nzuri, kazi nzuri.
Kasema sasa wewe hapa kwa kuwa umekuja tu unachungulia unaondoka hivi. Tungepata kabisa nanili yetu then
We fupisha, usiende mbali, fupisha. Fupisha.
tungepata tu hicho kipato chetu tukae nacho hapa, hata wewe utakapotoka hivi tujue sisi hapa tunajikimu vipi.
Na sisi tuna mahitaji yetu kama watoto wa kiume. Na jinsi tulivyopiga hesabu tulivyokaa hapa mpaka sasa hivi mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi mtu inabidi alipwe mshahara. Kwa hiyo na sisi wewe shemeji inabidi utulipe mshahara kwa sababu hapa sisi tunafanya kazi.
Yaani isiwe tu vile vihela vya mboga si vya nini, yaani iwe hela kabisa
Alafu yaani mshahara wenyewe ule hela nzito, yani kwamba shemeji chukua 300,000, shemeji chukua 300,000 kwa sababu kazi tuliofanya kubwa.
Kubwa, yaani kaa nyumba tumeijenga sisi.
Vifusi, kulinda, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mshahara.
Mshahara tunataka, yani na sisi tunataka tulipwe kwa sababu sisi tunalinda nyumba hii na tunafanya kazi. Na ukipiga hesabu tumekaa mpaka mwisho wa mwezi.
Wewe ulifikiria kulipwa shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Na wewe?
300,000 inatosha.
Hiyo hiyo sasa tutataka vitu vikubwa.
Hiyo 300,000.
Au inakuwa jumla 600,000 kidaba.
Sita hiyo.
Lakini mmetoka kijijini mnakaa kwangu. Mmetoka kijijini mnakaa kwangu.
Tunakaa kwa shemeji yetu.
Ndio, ndio.
Wewe si unakaa na dada yetu kule.
Tukakae wapi? Tukakae wapi sasa?
Mkiumwa mimi ndo natoa hela za matibabu.
Hilo unafanyaga hilo.
Yeah.
Kama mwenyewe sasa hivi nahisi atakuwa anaumwa kwa sababu sineti ilitoboka ile.
Lakini mimi ndo nalipa hizo dawa za malaria na nini na nini, mnapima vizuri. Mnakula wenyewe.
Kula mnakula.
Kwa kula tunakula.
Si ndio maana nimekwambia mafuta ya kula ndio yaloisha tu.
Na tangu mtoke kijijini saizi mnamaliza mwaka huo nyumbani kwangu.
Mwaka.
Hivi ni mwaka unaisha.
Kitu kama hicho mwaka.
Sababu kama yeah.
Hii hapa Christmas ya pili.
Na hamjawahi hata kufanya kupiga dili yote ya kusema hapa nyumbani shemeji unga huu hapa. Hamjawahi au mlishawahi kuleta hata maharage?
Tujawahi.
Hamjawahi.
Yaani katika kazi ndo kazi yetu ya kwanza.
Ya kwanza ina maana wewe ukitulipa
Na hata nguo na nanunulia.
nguo nyingi umetununulia shemeji.
Nyewe mmetoka kijijini hamna nguo. Nguo zingine za kwangu mnachukua kwa sababu tunafanana mwili.
Umeona sasa kama akitulipa 300,000 tunaenda tununua nguo nzuri tunavaa.
Zingine
Kule kule anapotupelekaga yeye Karume si wapi kule kwenye mitumba.
wote nyinyi mlikuja na simu ndogo ndogo. Mimi nimewanunulia smartphone.
Smartphone kweli.
Nimewanunulia smartphone.
Tunaperuzi sasa hivi.
Mnaperuzi. Unafikiria smartphone inaweza ikawa inauzwa bei gani?
Ile ulinunua shilingi ngapi?
Na ndio nakuuliza wewe, kwa mfano la smartphone unaweza ukafikiria inauzwa bei gani?
Si nyingi, nyingine inaanzia 200,000 huko 250,000.
250,000, 70, 80 hadi 300,000.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi mnataka kulipwa.
Sisi tunataka tulipwe mshahara.
Piga kazi kubwa sana.
Sasa nikiwalipa na hapa mkimaliza kazi mnarudi kijijini au mnaenda kupanga, kwa sababu 300,000 300,000 600,000 mkichanganya hapo mnapata godoro mnaweka chini. Mnachukua na unga na maharage mnakaa nyumbani kwenu.
Sasa hiyo inakujaje wakati sisi hapa tunatupo tunafanya kazi?
Yaani kwamba tukipata hela hapa, si tunaendelea kukaa kwako.
Maana yangu nataka niseme hivi. Hata mimi kipindi naishi na mzazi wangu nilikuwa naenda shamba nalima, lakini hajawahi kunigawia hata mpunga. Kwamba mwanangu tumepata magunia 10 hizo hela yako, lakini mimi nakula nikiumwa natibiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi nakaa nyumbani, lakini wewe ukitaka nikupe ujira, wewe unatakiwa ujiangalie maisha yako. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivi, sawa.
Kwa si tukapange.
Yaani kwamba hela 300,000 300,000 nawapa, sawa, naomba mnivumilie siku mbili hizi, hawa huyu aweke kabisa hapa kila kitu, mimi nawapa, lakini kwangu, yaani mkitoka hapa
Dada,
Hebu muite sister.
Mkitoka hapa moja kwa moja mnaenda kufanya mambo yenu, mnaenda kupanga, sawa?
Nani? Sister!
Yaani hiyo sio kwamba sio sister, sio kwamba nini. Mimi sio kichwa cha familia.
We kichwa cha familia.
Yeah. Kwa hiyo
Ngoja tuone kama dada yetu anatuhitaji mjini au hatuhitaji mjini.
yaani ikitokea hata anawahitaji mjini, kwa sababu hii nyumba umeona hapa akiweka nani, unamweka mpangaji, kuna mtu na familia yake wanakaa nyumba nzima hii. Kwa hiyo hapa hawezi kukaa tena mtu. Na mimi pale si unaona na familia yangu na mke wangu. Kwa hiyo pale mwezi tena kukaa.
Si ndo mkeo dada yetu?
Chumba chenu kile pale, kwa sababu nilikuwa nachukua nani vitu vya chakula na hiyo chumba cha watoto. Kwa hiyo ninarudisha tena kwa sababu chumba cha wenyewe kilikuwa store.
Kwa chumba chetu si kiwe store.
Jamani kwema?
Kwa mrudi nyumbani.
Sasa sister bwana, hebu muelekeze wewe ndo.
Hawa wamefanya kazi hapa, sawa eh? Kwa hiyo wanataka mshahara wao. Ndio maana nimewambia sawa, nitawalipa mshahara wao hivyo.
Eti hii wewe hicho kitu kibaya sister hicho?
Eti atulipe alafu sisi tuondoke.
Hamna kitu kibaya.
Hamna kitu kibaya, ndio maana nimesema hivyo, hamna kitu kibaya.
Yaani nielewesheni mimi.
Yaani atulipe mshahara kwa sababu si toka tulivyokaa hapa ishajidabu mwisho wa mwezi.
Kwa sababu wewe kuna kitu gani hapo kwenye mwili wako umevaa, umetoa hela yako mfukoni au umefanya kazi umenunua, umejinunulia? Kipi hapa?
Ngoja kwanza tumuelekeze sister.
Ah, ndio maana nauliza kipi? Yaani hata wewe hapa kitu gani umevaa hapa cha kwako?
Ngoja kwanza tumuelekeze sister. Umeona sisi tumemwambiaje?
Kwani tatizo nini?
Atugee mshahara wetu tuliofanya kazi kwenye hii nyumba, kwa sababu hii nyumba toka inajengwa sisi ndo tupo hapa mpaka inaisha sasa hivi tupo hapa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi tunapokaa hapa atulipe 300,000, mimi 300,000 na huyu 300,000, 600,000.
Nimekubali. Ila nimekubali.
Sawa.
Sasa yeye anataka kutufukuza sisi tukakae kijijini kweli hiyo?
Mume wangu.
Nimechowaambia ni kwamba hata mwanangu pale nyumbani namtuma kazi na anafanya, lakini Aisha yeye kuniomba mshahara. Ila mimi nikiona kwamba huyu anatakiwa apate nguo si anapata, akitakiwa apate simu si anapata, akitakiwa apate kula si anapata.
Basi tuyaongee mume wangu.
Yaani hakuna cha kuongea, ni kwamba hawa ukishaona mtu anahitaji matumizi ni kwamba anaweza
Au basi shemu.
Awe basi tuseme basi basi.
kujiangalia. Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Iwe basi.
Nyinyi mna mahitaji.
Iwe basi tu. Si wenyewe tuko tunakutania.
Nyinyi mna mahitaji.
Sister, ngoja sisi tukaangalie mpira.
Kuna nini
Twende tukaangalie. Shemeji wewe basi, wewe ongea na sister tu.
Nyinyi ngoja. Nyinyi ni watu wazima, mnatakiwa mjitegemee kwanza.
Si tupo. Basi.
Sawa, 600,000 nyinyi inawatosha kwenye maisha.
Basi shemu.
Umeona? Hawa nitakiwa niwagee pesa yao ili wakajipange na wahame, na hiyo nawatengenezea challenge.
Achana na yaani hawajui wanachokiongea.
Na wataka kwangu hadi lini? Hata kama wanajua wanachokiongea wajue, wao wanatakiwa waondoke nyumbani.